Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Ya bwana mtazamaji wa Costa TV, tunazungumza mara hii tukikueleza tu kwamba hivi tunavyobainisha pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba wameshampata kocha mpya Dimitar Pantev, huyu raia wa Bulgaria ambaye umri wake ni miaka 49. Lakini kubwa zaidi tunakuletea mchanganuo wa kimbinu ambazo amekuwa akizitumia zaidi ili kuweza kupata matokeo, na ndio maana tumekuwa channel ya kwanza kabisa kuripoti. Ukiangalia kwenye posti zetu za chini kabisa hapo ambazo tumeposti YouTube, tulikuwa tunaeleza jinsi ambavyo Simba imefika makubaliano naye huyu kocha mzuri zaidi ambaye anakuja kuibadilisha Simba. Sasa inaelezwa tu ni kwamba ni kocha ambaye ana malengo mengi zaidi, lakini pia ni kocha ambaye anapenda zaidi kushambulia na ni kocha ambaye kwa mara nyingi amekuwa na ubora mkubwa, hususani anapotaka timu yake iweze kufanya vizuri. Amekuwa akishambulia kwa kustukiza, lakini vile vile pia amekuwa akiwezesha timu kumiliki mpira kwa muda mrefu zaidi, na hata katika swala la ukabaji, security yake katika safu yake ya ulinzi imekuwa bora zaidi jinsi ambavyo anaitengeneza. Sasa kutakuwa na faida kubwa Dimitar jinsi ambavyo anatua hapa Tanzania, maanake hivi tunavyozungumza tayari katika posti zetu za hapo jana tuliripoti kwamba anakuja kutua katika ardhi ya Tanzania kufanya vitu vingi vizuri vikubwa. Mpaka Jumapili atakuwa tayari yupo hapa Dar es Salaam, manake kesho Jumamosi anakuwa tayari yupo Dar es Salaam. Na kikubwa ambacho tunataka kukieleza kwa hii pacha ya safu ya ulinzi ya Simba, ukimzungumzia Shomari Kapombe, ukimzungumzia pia Chamou Karaboue, lakini vile vile ukimzungumzia Mligo, bila kumsahau Derok, ni pacha ambayo imemvutia sana katika safu yake ya ulinzi, jinsi ambavyo ina connect, ina mahusiano mazuri, ni kama vile wamecheza muda mrefu, lakini kumbe hawajacheza muda mrefu. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza kocha amefurahishwa sana na hata Simba kuweza kumpa kandarasi hiyo ya miaka miwili kuweza kuliongoza jahazi la Simba ambalo kwa sasa lilikuwa linaonekana kidogo haliko vizuri, ingawa wanapata matokeo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kikubwa Simba walichomwambia Dimitar kwamba kama yeye anataka kuendelea kusalia Simba, basi kuna vitu viwili au vitatu anatakiwa kuvifanya. Cha kwanza kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mbali na ubingwa ameambiwa kwamba timu inatakiwa kufanya vizuri kimataifa. Kitaifa tayari huku walishakuwa wanafanya vibaya siku kadhaa hizi, lakini sasa wanataka kufanya vizuri, lakini kimataifa pia wafanye vizuri zaidi kutokana na namna ambavyo timu yao kwa ukubwa barani Afrika ni ya tano. Kwa hiyo wanataka kuiona Simba ikitoka hatua ya makundi mpaka kuingia hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, ama ikiwezekana kabisa basi kucheza fainali. Lakini wao walichomwambia wanataka kuiona Simba ikicheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Na vile vile pia amemuonyesha jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa na huzuni kwa muda mrefu wakifungwa na watani wao Young Africans mechi sita mfululizo Yanga wamepata matokeo dhidi ya Simba. Wameambiwa hawa wametumiza, ameambiwa hawa wametumiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama unatua hapa, basi ni jukumu lako kuwafanya watu wa Simba mara hii wafurahi, waweze kupata matokeo dhidi ya Yanga. Naye amewatazama Yanga vizuri, ameangalia jinsi ambavyo Yanga uchezaji wanavyocheza, na alichowaahidi amewaahidi furaha. Amewaambia kwa timu kama ya Yanga zipo mbinu za kuweza kuifunga na ni rahisi sana kuliko wao wanavyofikiria. Akasema cha msingi kama vile ambavyo kocha huyu Hemed Morocco wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars alivyoifundisha juzi ama kuiongoza juzi Simba kupata matokeo ya kuivusha kwenda hatua inayofuata. Amesema kama wataungana kwa kitu kimoja na yeye kumwachia dakika 90 zile, ataisambaratisha vibaya mno Young Africans, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza Yanga inakutana na kipigo kikubwa. Basi kile kikao Inavyoelezwa kwamba viongozi wakafurahi sana kutokana na namna ambavyo shauku yao imekuwa ni kubwa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu ya Yanga. Lakini pia katika hili dirisha la usajili dogo linalokuja, ameambiwa aweze kutazama sasa wachezaji gani ambao yeye anaweza akaja nao pia, alafu hawa ambao wameanza amewakuta kwenye kikosi, baadhi yao wakapungua. Yapo majina ambayo tayari Simba katika mechi kadhaa hizi ni mapema mno kuyaorodhesha, lakini tayari inaonekana kuna wachezaji ambao wana weakness, wana majeraha hapa na pale. Bajaber ambaye huyu alitokea kule nchini Kenya, ikionekana ni mchezaji mzuri, lakini ana majeraha hapa na pale. Kwa hiyo inaelezwa kwamba huyu huenda akatolewa dirisha dogo la usajili hapo kandarasi yake ikavunjwa ili kuweza kumuingiza mchezaji mwingine ambaye sasa huyu kocha mpya wa Simba ndio ambaye atakuwa amependekeza. Lakini pia hata katika hawa wachezaji ambao wanacheza kwa sasa, wapo wachezaji ambao wanaonekana walisajiliwa kwa mbwembwe kubwa, lakini bado wameshindwa kuonesha makali, na hao pia baadhi yao huenda wakatolewa kwa mkopo dirisha la usajili. Na kingine ambacho yeye amewathibitishia, amesema anawaletea mchezaji ambaye ni X factor ambao Simba walikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu. Yeye anaye, ndivyo alivyoambia kwamba yuko naye, anamfahamu na amefanya vizuri huko alipo, na anajua akitua katika klabu ya Simba basi ataweza kuwasaidia zaidi kupata matokeo. Kwa hiyo X factor ambayo Simba walikuwa wanamtafuta tayari yeye ameshaorodhesha na kueleza kwamba anaye. Kwa hiyo wale baadhi ya watu ambao walikuwa wana wasiwasi na klabu ya Simba pengine sababu za hapa na pale, basi waweze kutambua tu kwamba X factor wa Simba tayari huyu kocha mpya ameshampata. Kwa hiyo huyu ndio atakuwa mwarobaini sasa kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo yameshindwa kufanywa na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuhudumu Simba kwa muda mrefu. Lakini vile vile pia amezungumza kwa kina namna ambavyo ameitazama safu ya ulinzi ya Yanga. Amesema vimo vyao wengi ni vifupi, anatakiwa kupata mchezaji mrefu ambaye yeye atakuwa anacheza mipira ya juu zaidi, na kueleza kwa kina kwamba yeye anachokitazama kama Simba watampa ushirikiano, watakuwa wamoja, basi msimu huu utakuwa ni msimu wa furaha, msimu huu utakuwa ni msimu wa vikombe kuanzia ligi kuu soka Tanzania bara NBC, lakini Azam Confederation Cup, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika na vikombe vyote ambavyo watashiriki. Yeye amewaahidi Simba mara hii kwamba watafurahi. Kwa nini watafurahi? Ni kwa sababu ya mbinu zake ambazo yeye amekuwa nazo. Amekuwa ni kocha ambaye huyu amefundisha pia kule nchini Cameroon na ametoa ubingwa kule katika klabu ambayo alikuwa anafundisha, lakini Botswana kule mbele ya Jwaneng Galaxy ameweza kuiwezesha timu yake Gaborone United kupata matokeo ya ubingwa kule, na amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya timu yake compact pale katikati, muunganiko wake kuwa mkubwa zaidi, na ni kocha ambaye kwa ufupi anapenda mpira uchezwe, ni kocha ambaye hapendi kupopoa, ni kocha ambaye tunasema kwa ujumla wake anapenda timu imiliki mpira, na ndio maana unaiona Simba ilipata tabu sana, ili struggle sana kuweza kucheza na Gaborone United kwa sababu ile ni timu ambayo inamiliki mpira. Simba huwa wanapenda kumiliki mpira, lakini walikutana na kocha ambaye falsafa yake ndio hiyo. Kwa hiyo safari hii Simba imepata kocha ambaye kwa ujumla wake anakuwa kocha wa kwanza kwa siku kadhaa hizi, kocha mwenye falsafa ya Simba ambaye anaweza akawasaidia Simba kuweza kutimiza malengo yao. Na ndio maana unaona Simba ili struggle sana kuweza kumiliki mpira mbele yake, nje ndani, yeye alifanikisha timu yake Gaborone United kuweza kumiliki mpira. Hivi tunavyozungumza ameshaaga kule Gaborone United, na hivi tunavyoeleza tayari mabegi yake mengine huenda yameshatangulia, lakini mpaka kuanzia Jumamosi kesho na Jumapili tayari huyo amekuwa ameshatua. Ili Jumatatu kama ambavyo amezungumza Ahmed Ally, meneja habari wa klabu ya Simba, kwamba katika mazoezi yao ya kwanza mara baada ya mapumziko machache haya ya kupisha wachezaji ambao wanaishiriki timu ya taifa, basi wataweza kuwa na kocha mpya tayari, na hiki kitawasaidia zaidi wao sasa kuweza kuchanga vizuri karata zao kitaifa na kimataifa. Na ninaitazama sasa Simba ikiweza kupata matokeo zaidi dhidi ya Young Africans ambao wameanza kwa kusuasua, kwa sababu hata kocha wao Folz mwenyewe muda si mrefu anaweza akaondoshwa pale. Taarifa zinazungumza hivyo, tetesi zinaeleza hivyo, kutokana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kutofurahishwa na mwenendo wa klabu yao, uchezaji kidogo ime drop. Kwa hiyo wao wanaona kwamba Kama watampata kocha mpya pia itakuwa ni vizuri zaidi. Yupi? Nabi nadhani ilikuwa ni chaguo sahihi, lakini yeye kumbe yuko Tanzania hapa kwa likizo na anaelekea kule Al Hilal ya Sudan. Asante sana.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.